Naam, Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wetu wa SeTVPlus. Leo nimekutana na watumishi wa Mungu hapa, nimekutana na watumishi wa Mungu, tutaka tujadili baadhi ya mambo yanayohusiana na masuala ya kiroho zaidi.
Ndio.
Naamini kabisa sisi ni Wakristo. Kwanza kabla sijafika huko, tafadhali naomba kwanza ni tuanze kutambulishana majina, alafu baada ya pale tutaendelea na mjadala wetu. Karibu.
Mimi kwa majina yangu naitwa Mwalimu Lukambula. Nipo Lushoto.
Karibu.
Asante.
Kaka.
Okay, mimi majina yangu naitwa Mwinjilisti Lucas Kunbati, natokea hapa hapa Lushoto, Pentekoste Maguzoni.
Asante kaka.
Mimi naitwa Joel Francis, natokea hapa hapa Lushoto, ni mwalimu.
Asante.
Ndio.
Brother.
Naam, mimi naitwa Amos Alberti, natokea Lushoto, ni mshirika. Naam.
Mdahalo.
Naam.
Asante. Basi katika mdahalo wetu leo nataka tuangalie mada moja. Watumishi, mimi nilikuwa napata kidogo wasiwasi. Kuna swala la hizi nyimbo za Bongo Fleva. Unakuta kuna waimbaji wa nyimbo za Bongo Fleva, nyimbo za Injili wanashirikiana na waimbaji wa nyimbo za kidunia. Sasa unajikuta ule wimbo kweli unakuwa ni mzuri kwa sababu ni wimbo ambao tayari umeshasikika, lakini baadaye wanaurudia ule wimbo kwa mara ya pili tena unaenda kuimbwa na mtu anachangamana na mtu ambaye wa nini wa Bongo Fleva labda. Sasa ule wimbo, je, ni halali kushirikiana? Na kama ni halali, je, huo wimbo tunaweza tukautumia katika ibada? Kwa nataka tujadili hapa tuone, kwa sababu sisi ndio vijana, ndio maana yake ndio kanisa la kesho. Ikitokea hapa wachungaji wetu, wazee wetu wameondoka, tunabaki sisi. Sasa sisi katika karne tunayoelekea nayo, tunaelekea kwenye kizazi kipya. Je, ni sahihi sasa kushirikiana nao hawa watu wa kizazi kipya na zile nyimbo tukazitumia katika ibada zetu za kila siku? Karibu, naomba nianze na kaka Mose, karibu.
Naam. Kwa upande wangu nashukuru kwanza ndugu mtangazaji. Kwa upande wangu hii mada ni nzuri sana, lakini pia mimi naweza nikasema kwamba ni sahihi kabisa. Ni sahihi kivipi? Ni sahihi kwa mwimbaji wa Bongo Flava kushirikiana na mwimbaji wa gospel, aidha kwa namna ya kushirikiana kwenye music, lakini pia hata hii nyimbo yake kuichukua kwenda kuifanyia nini au kwenda kuipiga makanisani. Kwa sababu gani? Ipo namna ya kuweza kuwaokoa watu ambao hawajaweza kumwamini Mungu au hawajaweza kumpokea Yesu, ambao hawajaokoka. Ipo namna ya kuweza kuwasaidia kwa namna ya kuwashirikisha kwenye mambo ya kimungu, sawa? Kwa sababu huwezi ukamhubiria mtu kwa namna tu ya kawaida kama hujamshirikisha, hujamvuta karibu. Kwa namna ya kufanya naye mziki, namna ya kufanya naye kazi, kwanza umeenda kwenye ile nyanja ambayo yeye anafanya. Sawa? Unakuwa umeenda kwenye ile nyanja ya mziki ambayo yeye pia anafanya mziki huo. Kwa hiyo kitendo cha kumshirikisha umeweza kumvuta karibu kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo huenda hata kwa namna ile ya kumshirikisha anaweza mwenyewe akajisikia ndani yake. Unajua Mungu Bwana ana namna ya kufanya kazi na mtu. Sawa?
Ndio.
Kwa ile namna ya kumshirikisha anaweza ndani yake akasikia namna na yeye ya kutaka, ya kutamani kufanya kile kitu unachokifanya wewe.
Sawa.
Sawa sawa. Kwa hiyo mimi naona ni sahihi kabisa na haina shida yoyote. Tena ikiwezekana hawa waimbaji wa bongo, amini waimbaji wa gospel wafanye hizi korabu na hawa watu wa Bongo Flava kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi ili tuweze kuwakomboa hao wenzetu.
Sawa.
Sijui unanielewa ndugu mtangazaji?
Je, ni sahihi sasa ule wimbo kupigwa kanisani katika sehemu ya ibada?
Naam. Kama ule wimbo umetaja maudhui ya Mungu ndani yake, kuna namna yoyote ya kuweza kuuchukua ule wimbo na kuupiga kanisani. Kwa sababu gani? Ule wimbo umemtaja Mungu, haujazungumza hali ya kibinadamu, haujazungumza namna ya yeye muimbaji ana hali gani, kwa sababu hata ukisema pia watazame hawa waimbaji wa nyimbo za Injili, si kwamba wote wako timamu katika roho, pia nao wana makando yao pembeni, sawa, lakini wanachotuletea tunasikiliza ule ujumbe. Kwa hata huu mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava anachotuletea tunasikiliza ule ujumbe aliotoa, hatumwangalii yeye.
Okay, asante. Kwa hiyo ina maana cha msingi hapa ni ujumbe na sio mtu aliyepiga huyo.
Na ni ujumbe na sio mtu aliyepiga, ni mtu wa namna gani.
Asante sana.
Naam.
Karibu brother, wewe ulikuwa na mawazo gani?
Mimi binafsi nafikiri kwamba kwa mujibu wa Yesu Kristo mwenyewe, mujibu wa Mungu, si kitu kibaya, kwa sababu huyo mtu anaimba nyimbo za Bongo Fleva, inawezekana ikawa ni njia moja ama nyingine za yeye kumjua Mungu. Kwa sababu unaposhirikiana naye, jambo la kwanza ni kama umeonesha upendo. Jambo la pili umeonesha kuto kumtenga. Na Yesu lengo lake si kutenga watu. Ameeleza katika vitabu mbalimbali, katika vitabu vya Injili kwamba yeye hakuja kwa ajili ya watu wenye haki. Amekuja kwa ajili ya watu wachafu.
Ndio.
Sasa mimi nitakapomtenga fulani au fulani, maana yake nitakuwa kama naenda wakati mwingine kama kinyume hivi na Mungu na Yesu, maagizo ya Yesu mwenyewe.
Na maagizo ya Yesu mwenyewe.
Kwa mimi lazima nikae naye karibu, nizungumze naye, nimuoneshe upendo wangu kwamba Mungu ni upendo, ili na yeye aone kile ambacho anakifanya si sahihi. Kwa mimi nasema kwamba kushirikiana naye katika uimbaji ni kitu kizuri.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Mungu ni pendo, apenda watu. Kwa mimi mchango wangu kwamba kushirikiana na mtu kama huyo ni jambo zuri kabisa.
Je, huo wimbo sasa ambao tayari kashirikiana nao ni sahihi kupiga katika ibada za kila siku?
Ni sahihi kabisa kuupiga kwa sababu ni sahihi kupiga kwa sababu ule wimbo tayari una maneno ambayo yanamtukuza Mungu.
Cha msingi ni maneno yanayomtukuza Mungu.
Maneno yanamtukuza Mungu.
Ibada hajatukana tuseme.
Ibada hajatukana kwa sababu Biblia inasema ukilia, maana yake mtu anapoimba nyimbo amemkiri nani? Mungu.
Ndio.
Kwa sababu maana yake amemkiri kwamba Mungu anaweza, Mungu anatosha. Kwa hiyo huo wimbo unaweza kupigwa katika ibada yoyote na bila kuwa na shida yoyote. Kwa sababu amemkiri Mungu, ndio maana akamuimba.
Mtumishi karibu.
Naam. Mimi nimeona wenzangu wamechangia vizuri, lakini kwa upande wangu mimi naweza nikawa tofauti kidogo.
Ndio.
Na utofauti wangu naweza kidogo nikawa na koti kwenye maandiko. Unapokwenda kushiriki, yani wewe mtu una mtumishi wa Mungu ambaye unafanya huduma ya uimbaji, unaenda kushiriki na mtu mwingine ambaye anafanya nyimbo za kidunia.
Za kidunia.
Katika namna ya kutafuta kumvuta huyo mtu aje kwa Yesu, utakuwa uko sawa.
Sawa.
Lakini katika namna ya usalama wako wa kiroho itakuwa ni njia mojawapo ya kujihatarisha kiroho chako.
Maana unajisogeza karibu na adui.
Kwa sababu watu wengi wanajaribu kutolea mfano wa Yesu kwamba Yesu kwamba kwa mfano kuna mahala Mtume Paulo anasema aliwahi kwenda, labda tuseme kwamba alikuwa anaenda kwa walevi na nini, unaona. Lakini huwezi ukajilinganisha upako wako na wa Yesu au na wa mtume wa Paulo alokuwepo nao.
Kweli.
Kwanza ukienda kwenye Amosi pale nasema kwamba watu wawili hawezi wakwenda njia moja isipokuwa wamepatana. Kwa hiyo ina maana kumbe mtu anapokwenda kushiriki pale lazima wewe umepatana Kwa njia ile.
Na mtu mwingine amepatana kwa njia ile.
Lakini pia ni hivi, uhakikishe kabla ya kwenda kushirikiana yule mtu, nguvu yako iwe kubwa ya kumvuta yule mtu.
Ya kiroho Okay.
Ukienda ukiwa na nguvu kidogo, huyo mtu nina uhakika mwisho wa siku atakushawishi, utaingia katika maagano yake.
Na ndio maana saa zingine tunapata skendo za ajabu kwamba labda mtumishi fulani kafanya kitu fulani na mtu fulani. Inawezekana ni kwa sababu nguvu yake ya kiimani imekuwa ndogo, amevutwa kwenda kule. Si ndivyo?
Yaani kwa kifupi tu ni kwamba nuru lazima imulike gizani.
Ndio.
Sasa unapokwenda kule, yani uhakikishe kwamba una uwezo wa kumulikia wale waje kwa Yesu. Lakini kama huna huo uwezo, ni mara mia usiende. Lakini pia kwa upande wa pili inaweza ikawa ni sahihi kwamba kwa mtu ambaye anafanya kazi hii kama biashara, hakuna shida.
Okay.
Lakini kwa mtu anayefanya kama huduma, kwanza itangulie huduma. Ndio maana tunaweza tukaona hata watumishi wa Mungu wapo wachungaji ambao wameenda kusomea uchungaji. Ina maana wanafanya ile kama kazi. Manake wako after money, yani kwamba ni watu wa mshahara.
Okay.
Sawa? Lakini kuna wachungaji ambao kilichotangulia ni wito. Kitu cha kwanza lazima kitangulie wito.
Wito.
Kwa kwenye uimbaji pia watu kama hao wapo kwamba ambao tuseme kwamba ile kalama ya uimbaji, hizi kalama za masaidizano kwamba imetangulia hiyo, ila hakuna ile huduma ya ndani kwamba ule mzigo wa kumtumikia Mungu. Na ikiwa ni hivyo, maana yake huyo mtu hata kama ukimuita labda tumuite kutoka Dar aje hapa, labda Lushoto, Lazima kitakachotangulia ni pesa. Licha kwamba anahitaji pesa kweli ili familia yake iishi, lakini masilahi, yani ile pesa kwanza ndo iko mbele.
Anakwambia unanipa shilingi ngapi?
Kwa huduma kwake ni kidogo sana. Unaona? Kwa mantikio mimi naweza nikasema kwamba tunaweza tukashirikiana nao, lakini lazima tuhakikishe tuna nguvu ya kuwavuta wao na sio wao watuvute twende kwenye mikataba yao.
Ya kuwavuta.
Kwanza Biblia pia imeenda vizuri zaidi, imesema kwamba msifuatishe namna ya dunia. Yani namna ya dunia. Kwa hiyo tukisema dunia kwamba tusifuatishe dunia wala mambo yaliyomo ndani yake. Maana dunia ina vitu vingi na sasa hivi shetani amepanua wigo. Yaani kufika mahala mpaka mtu akajua kwamba hapa kuna hela za adui, mpaka amesaidiwa na msaada wa Roho Mtakatifu. Otherwise hawezi kuelewa. Pengine kutumika nyimbo labda makanisani au mahala fulani, kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikatumika, lakini isiwe sahihi sana kwamba zinaweza itategemeana mtu atazichukua. Labda let's say wimbo fulani kaimba Diamond, amefanya featuring kwamba kaurudia ule, tuseme kwamba amefanya remix karudia ule wimbo. Ni kweli watu wale wa huko duniani wanaweza wakausikia kwa sababu kaimba mtu anayempenda wakapata message.
Wanaofahamu pia.
Lakini kwa watu walioko ndani ya kanisa, sawa, inaweza isiwe msaada sana kwao kuwajenga kiroho, kwa sababu watu walioko kanisani wanahitaji wajengwe kiroho. Walioko nje wanahitaji wavutwe waje kanisani ili wajengwe kiroho pia.
Sasa namna nzuri si kushirikiana ili walioko nje wajue kwamba ndani, kama alivyosema Bwana Mose kwamba walioko nje sasa wanatakiwa wahubiriwe kwa njia hiyo ya uimbaji ili waje, kwa sababu unapoimba wimbo maana yake ukashirikiana na mtu wa kimataifa, halafu yeye akaimba vizuri, sasa atavutika atakuja kanisani.
Anaweza akavutika, lakini kama ana maagano yake hawezi kuvutika.
Asante kaka, wewe una mtazamo gani?
Asante sana. Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Najiuliza maswali kwamba ubaguzi huu, ubaguzi watu wameutoa wapi? Nikwambie ndugu mwenyekiti, ushirikiano haupo tu kwenye kuimba, bali upo hata katika maisha ya kawaida.
Ndio. Ndio.
Mtu ambaye hayupo kanisani, tuseme tunawaita watu wa mataifa. Je, ukimtenga utampataje yule mtu kumvuta kwa Yesu?
Okay.
Kama umeshindwa hata kujiunga naye kwenye jambo fulani, kushirikiana naye kwenye jambo fulani.
Kushirikiana.
Ndugu mtangazaji, watu wamefika mbali. Kuna wakati ambapo hata misiba ya watu ambao hawako kanisani, tuseme tunasema hawajaokoka, watu wa mataifa, mlokole haendi kwenye ule msiba kwa sababu aliyefiwa au aliyekufa sio mlokole mwenzake.
Watu wa mataifa. Watu hawahudhurii. Sikiliza, imeandikwa sawa, imeandikwa kwamba acha wafu wazike wafu wao.
Wafu wao. Aha.
Sasa mimi ambaye tayari nimeokoka sio mfu, si ndio manake?
Ndio.
Nitaendaje kuchangamana na yule kule ambaye acha wale wasiokoka wazikane wenyewe?
Aha, sawa mwenyekiti.
Au
Mimi niseme tu hiyo sio tafsiri ya kama ilivyo.
Okay, nisaishe.
Umeona eh? Hiyo ni mada nyingine kubwa, lakini mimi ngoja kwanza kwenye ushiriki sasa.
Nyingine. Haya, twende kwenye hii, kwenye ushiriki sasa, ushiriki. Ushirikiana. Kwa hiyo wewe unakubali kwamba ni sahihi kushirikiana.
Mimi nakubali kwa 100% ni sahihi kushirikiana.
Unamfahamu
Ndio.
ni nini?
Nikumbushe.
Nikumbushe wema wako.
Nikumbushe wema wako na ufahamu huo wimbo na naupenda sana.
Wimbo ndio, na nikiusikiliza ule wimbo nabubujikwa kiukweli.
Ndio. Ehe.
Natamani kanisani upigwe.
Ndio.
Lakini nafikiria aliyeimba ule wimbo, yeye ni kielelezo?
Aha, sawa ndugu mwenyekiti. Ninakereketwa sana. Kwanza hii mada nimeona ni nzuri sana. Kwanza kitu kingine, sisi wote ni watu wa Mungu.
No.
Sawa kabisa.
Unakubaliana na mimi?
Ndio.
Je, Mungu ametubagua kwamba yule sio mtu wangu, yule ni wa kwangu, yule sio wa kwangu kwa vigezo gani?
Hajatubagua. Sikiliza, Mungu kasema hivi, nadhani amesema walio wangu anawajua kwa matendo.
Ngoja bado.
Sawa bwana.
Ehe.
Anawajua kwa matendo.
Kwa matendo.
Ehe, walio wake anawajua. Sasa matendo anayotendwa na wale kule, mbona hayaashirii Yani sijui Ukristo wao, sijui yani naona kama yanaenda kinyume, na ndio maana tunaogopa kushirikiana nao kama alivyosema mtumishi hapa kwamba saa zingine imani zetu sisi ziko chini kiasi ambacho tukishirikiana nao unaweza wakatuvuta.
Ehe. Ngoja ndugu mwenyekiti, ngoja kwanza, maanake kwanza umenikatisha kidogo.
Yeah, twende.
Nataka niweke hii mambo iwe sawa sawa kidogo.
Sawa sawa.
Ni muhimu sana niseme tu kwamba ni lazima au ni muhimu tushirikiane na hawa watu wa mataifa.
Ndio.
Nikupe mfano mmoja. Mchangiaji aliyetoka kuchangia amesema kwamba sisi ni mwanga.
Zungumza. Ndio.
Mwanga, ili uonekane mwanga, kama kuna nuru unawasha na we nuru itaonekana.
Haiwezi kuonekana.
Haitaonekana.
Sasa sisi
Acha kwa umekubali.
Safi.
tunatakiwa tung'ae gizani. Giza liko wapi? Giza ni kwa wale watu wa mataifa.
Ndio, ndio.
Sasa kama sisi tutajitenga nao, tutaenda kumulika vipi? Nuru yetu itang'aa vipi kwa watu wa mataifa? Kwa hiyo mimi niseme hivi kitu kimoja ili niwapishe na wachangiaji wengine pia waendelee. Tusio wabaguzi, tung'ae gizani ili kwamba tuwavute.
Sawa.
Nikupe mfano mmoja ndugu mwenyekiti. Yule mama aliyekuja kumfuta Yesu
Miguu, miguu.
miguu yake kwa machozi yake. Wewe unadhani kwamba yule alikuwa ni nani yule?
Alikuwa kahaba.
Alikuwa kahaba eh? Aha. Vema sana. Sasa yule kahaba, nikukuuliza ndugu mtangazaji, alitokea pale accidentally tu kwamba ndo alimuona Yesu kwa mara ya kwanza pale? Nikwambie kitu kimoja. Yule kahaba Yesu alikwenda huko kwenye madangulo. Ndio. Alienda huko na akaonana nao hao watu kama hao wenye dhambi, unaowaita wenye dhambi.
Ndio.
Alionana nao na ndio sababu ya yule akang'aa, nuru yake ikaangaza kwa yule mama, ambapo yule mama alikuja na akabadilika.
Ndio, ndio. Okay.
Kwa hiyo usipoenda wewe ukamtenga yule mtu, utamvuta vipi kwa Yesu?
Sawa sawa.
Ngoja kwanza niishie hapo ili
Mose na mziko umempanda. Karibu Mose.
Ndugu mtangazaji, labda nirudi nirejee nyuma kidogo. Ulizungumza kwa habari ya matendo kwamba je, matendo yetu na matendo yao ni tofauti. Lakini mimi ni kukatishe kidogo kwamba huwezi ukajihesabia haki kwa matendo yako.
Sawa.
Yaani wewe usione kwamba unachokifanya ni sahihi na anachokifanya mtu ambaye hamjui Yesu ni tofauti. Kwa sababu matendo yako unaweza ukasema labda mimi naenda kanisani, si ndo matendo hayo mema? Wewe ukasema mimi naenda kanisani, mimi nasoma Biblia, mimi nafanya ibada mara tatu kwa siku, si ndio?
Ndio, ndio.
Lakini mtu wa mataifa hafanyi ibada mara tatu kwa siku, haendi kanisani, hasomi Biblia. Kwa hiyo kwa yale matendo ambayo unayafanya wewe ukajihisi kwamba unampendeza Mungu au ni mtakatifu, nikwambie kwamba hakuna anayeweza kujihesabia utakatifu kwa matendo yake binafsi.
ni mtakatifu.
Sawa sawa. Na Mungu Yesu alipokuja duniani hakuja kwa nia ya kutuangalia matendo yetu. Ingekuwa amekuja kwa lengo la kuangalia matendo yetu, sisi sote tungekuwa tumeshaangamia na ulimwengu ungekuwa umefutika. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kujihesabia haki kwa matendo yake. Kwa hiyo ngoja kwanza ndugu mtangazaji nimalize.
Mose, ngoja kwanza.
Kwa hiyo matendo yako wewe yasikufanye wewe ujione kwamba una haki mbele za Mungu kuliko mtu mwingine, bali sisi sote tuna haki mbele za Mungu kwa neema yake Mungu pekee. Neema ya Mungu ndio inayokufanya wewe uonekane una haki na wewe usijione una haki kwa matendo yako. Na ndio maana kabla ya Yesu hajaja, nisikilize ndugu mtangazaji, na ndio maana kabla ya Yesu hajaja, sasa kulikuwa na kanuni kwamba wale wanaoenda hekaluni, wanapanda hekaluni, wanafungwa kamba mguuni. Sawa sawa?
Torati.
Torati walikuwa wanafungwa kamba mguuni, makuhani wanafungwa kamba mguuni, kiasi kwamba haamini kwamba matendo yake yanaweza yakamfanya akarudi salama kule anakoenda.
Makuhani ndio anaweza akarudi salama.
Kwa ile ilikuwa watu wanahesabiwa haki kwa matendo yao. Sawa sawa. Ndio maana wanafungwa kamba ili kama atakufa kwa matendo yake maovu basi wamvute, kwa sababu hakuna anayeamini kuingia pale hekaluni. Lakini sasa hivi Yesu alipokuja ile pazia likachanika bwana. Kila mmoja ana neema imekuja kwake bwana ndugu mtangazaji. Kila mmoja ana haki mbele za Mungu.
Mbele za Mungu.
Hakuna ambaye anaweza kusema mimi nina haki zaidi ya huyu, hayupo.
Kwa hiyo Bongo Fleva ni sahihi kabisa.
Ni sahihi kabisa. Tena asisimame mtu kusema kwamba sio sahihi. Mimi naona anakosea kwa sababu hayuko sahihi yeye mwenyewe pia.
Ndugu mtangazaji,
Karibu tu.
Nachokiona hapa ni kwamba kwa Mchangiaji aliyemaliza kuongea, ninachokiona ni kwamba ni hapa tunaweza tukawa tunaongelea hisia binafsi.
Umeona?
Tukirudi kwenye msingi wa Kristo ambao mwongozo ni neno la Mungu.
Kwenye Biblia
Kwa mfano, kabla ya huyu mchangiaji aliongea kabla, mtumishi hapo amesema kwamba watu wote ni wa Mungu, ni sahihi, lakini si wote watoto wa Mungu.
Sahihi kabisa. Okay, ngoja kwanza twende.
Si wote watoto wa
Kwa watu wote ni wa Mungu, lakini si wote wana wa Mungu.
watu wote ni wa Mungu, si wote wana wa Mungu au watoto wa Mungu. Kwa sababu Biblia iko vizuri kwenye nafikiri Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 10 amesema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminiwa jina lake.
Lake, sawa,
Lake.
Unaona, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili.
ya mwili.
Unaona? Sasa Biblia iko wazi kwamba kumbe unapompokea Yesu ndipo unafanyika kuwa
Mwana.
Mwana.
mwana. Unaona, kumbe watu wote ni sahihi, ni wa Mungu, lakini ndani yao imeingia roho ambayo wao hawajapokea ile roho, hawajapokea roho ya wokovu, hawajampokea Yesu. Kwa hiyo sio wana, sio watoto. Unapompokea Yesu ndipo unakuwa mwana au unakuwa mtoto.
Kwa hiyo tuwatenge kwa muktadha huo, tuwatenge hawa watu ambao hawajawa wana.
Umekubali kuwafanyika kuwa mwana.
Sina mantiki hiyo.
Ehe, sawa.
Sina mantiki hiyo.
Mantiki yako iko wapi?
Mantiki yangu iko wapi? Mantiki yangu inasema, kwa mfano huyu mchangiaji aliyesema kwamba Bongo Fleva ni sahihi. Kwanza mimi ninapinga 100% kwamba neno kwa sababu watu wanapoimba hatufanyi usanii sanii, hatufanyi kuburudisha burudisha.
Sio sahihi. Sawa.
Sawa? Kwa mfano, nitolee wimbo mmoja, mtu anasema bia tamu, asikwambie mtu tu bia tamu.
Sasa ile imerudiwa bwana, imeanza.
Sawa?
Imesema Yesu alikuwa anaimba dada mmoja hivi.
Yesu mtamu.
Yesu mtamu remix.
Ameifanyia
Au
Yeah.
hivi ni nani?
tuseme wimbo, sikiliza, wimbo fulani unasema kwamba unanitaka sijui basi nitongoze.
Kuna dada mmoja hivi.
Sasa nyimbo kama zile zimebeba maneno ya kushawishi mtu atende dhambi. Unaona? Bia tamu ina influence ulevi. Japo kwa kuisikiliza inaweza ikawa ni burudani, lakini kuna roho pale inajengeka. Sikiliza kwamba neno lina kazi mbili, linaweza likauisha lakini pia
Ndiyo.
Au ikaua.
linaua.
Ndio.
Kazi ya neno linauisha, lakini pia linafanya nini?
Inaua.
Linaua. Sasa tunapoingia kwa upande wa burudani, sawa, shetani amewekeza katika hilo eneo. Kwanza unatakiwa ujue kwamba waimbaji wote bosi wao ni shetani. Kwa hiyo unaweza ukawa unaimba, ukikaa vibaya unajikuta unamwimbia shetani. Ukikaa vizuri unamwimbia Yesu.
Ni kwa nini unasema bosi wa waimbaji wote?
Ninasema hivyo kwa sababu
Mimi ndo mwenyekiti.
Samahani.
naomba nimjibu pia.
Samahani ndugu mwenyekiti.
Kwamba ninasema hivyo kwa maana kwamba katika namna hiyo ya uimbaji watu tunaimba, mwanzilishi wa uimbaji na aliyekuwa malaika wa uimbaji mbinguni ni shetani.
Mbaji.
Shetani alikuwa hana hilo jina, alikuwa anaitwa Lucifer.
Shetani.
Unaona, malaika wa sifa, yani mwili wake ulikuwa umejaa vinanda. Kwa katika eneo ambalo shetani anawekeza yani ambalo ni mtaalamu, yani ni master, ni eneo la uimbaji.
Analiweza vizuri.
Kwa hiyo unaweza ukaimba ukawa unajikuta kwamba unafanya huduma, kumbe katika ile huduma kwanza tu ukaanza kujiinua, tayari unamkaribisha shetani awe mtawala katika ile huduma yako. Kwa hiyo tunaweza tukatumika katika uimbaji, uimbaji tukauona ni wa kawaida, lakini kumbe katika huo huo uimbaji kwamba tukawa tunafanya kazi ya shetani kwa kupitia huo huo uimbaji. Hatusemi kutenga. Kwanza tuweke mbali watu wanaposema kwamba tunawatenga, sawa? Hatutengi. Kwanza cha msingi sisi napasa tuhubiri Injili, na unapohubiri Injili, sawa? Unapohubiri Injili sio lazima mtu aokoke.
Sawa.
Wewe unafanya kazi yako, unatimiza wajibu. Uliambiwa enendeni ulimwenguni mote mkahubiri watu, mkawafanya watu kuwa wanafunzi wangu. Yaani na maana mimi napohubiri Injili sikulazimishi uokoke.
Na madhabahu ya wale watu wengine ambao hawajampokea Mungu, si ndio? Sasa mimi nataka nije hapo bwana ndugu mtangazaji, kwamba kama sisi tuna madhabahu ya Mungu ndani yetu, hivi nikuulize swali, kuna madhabahu inayoweza kusimama kinyume na madhabahu ya Mungu? Yaani kuna madhabahu yenye nguvu zaidi ya kinyume na madhabahu ya Mungu? Hakuna. Sasa kama hakuna, sisi tunaogopa nini kushirikiana na watu kama wale?
Tunaogopa nini wakati ndani yetu tunaye Mungu, tuna madhabahu ya Mungu yenye nguvu kuliko madhabahu zote? Sasa madhabahu yenye nguvu inaogopa kwenda kushirikiana na madhabahu ambayo haina nguvu.
Umemwelewa kwanza alichokisema yule? Alisema kwamba kama imani yako ina shida ni bora usishirikiane nasi, ndio hivyo?
Naam, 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 ndio
Alisema hivi. Kwa alitahadharisha kwamba kama unaona kabisa kwamba huwezi, haya maji kina hiki ni kirefu, bora usitie mguu kwa sababu utavutwa.
alita Na kwa maana hiyo, na kwa maana hiyo kwamba alichosema kwamba unaweza ukavutwa, ina maana kwamba ile kule inaweza ikakuzidi nguvu, si ndio?
Lakini si mvutano huu, maana shetani anatafuta watu kwa wini.
Twende taratibu, twende taratibu.
Ndio.
Kama kweli wewe una madhabahu ya Mungu, Mungu mwenye nguvu, unahofia nini? Yaani unahofia kuvutwa vipi? Utavutwa vipi kwanza? Yaani madhabahu ya shetani itakuvuta vipi wewe madhabahu ya Mungu? Wakati Mungu ndo mwenye nguvu. Si ndio? Mimi siamini kama madhabahu ya shetani inaweza ikamvuta mtu mwenye madhabahu ya Mungu ndani yake.
Kwa hiyo sasa wewe utaka useme kwamba tukipiga ule wimbo wa Yesu mtamu, asikwambie mtu tutu, Yesu mtamu, haina shida.
Ina shida gani? Yaani shida inatoka wapi?
Tupige hata kanisani.
Yaani shida inatoka wapi? Yaani unajua
Hilo biti ilopigwa unajua kwamba limeshapigwa duniani huko.
tatizo iko wapi ndugu mtangazaji? Tatizo liko kwamba sisi watu, sisi binadamu tuna shida ya kuhukumiana katika matendo ya mwili, pasipo na kujua kwamba Mungu hatazami matendo ya mwili ya mtu. Yaani Mungu hashawishiki kuja kwako au hashawishiki kuachia nguvu zake kwako kwa matendo yako ya mwili. Hashawishiki kwa hilo hata kidogo. Mungu anatutazama sisi.
Ngoja kwanza moja.
Sikiliza ndugu mtangazaji. Yaani niko open kabisa katika hilo na uwezo wa kuongea popote kwamba Mungu hashawishiki kwa matendo yako ya mwili, kwa sababu Mungu hatazami mwili wako.
Sawa, twende.
Yaani hatazami matendo yako unayoyatenda kwa mwili wako kwamba eti ndio utampendeza yeye. Jamani, naomba tuweke sawa hapo. Mungu anatazama ndani yako una kiu ya nini? Sawa sawa.
Sawa.
Kwa matendo yako ya mwili hata ufanye nini, narudia tena, hata ufanye kitu gani, hautampendeza Mungu kwa matendo ya mwili, na Mungu hata kuhesabia haki kwa matendo ya mwili.
Unajua kuna watu wanakutazama
Watu wananitazama, naomba watazamaji mnitazame vizuri kwamba hakuna Mungu hatakuhesabia haki kwa matendo ya mwili. Mungu atakuhesabia haki kwa matendo yako ya ndani. Ndani yako unataka nini?
rohoni.
Rohoni mwako unataka nini? Lakini kwa matendo yako ya mwili utampendeza mwanadamu tu, utampendeza Mungu.
Asante, twende chapa.
Naweza nikatia swali.
Umuulize swali.
Nataka ni lakini mchangiaji alimeweza kuongea.
Haya, ruksa, twende.
Hivi unamjua adui mkubwa wa mwanadamu? Yaani adui mkubwa wako wewe, unamjua?
Namjua.
Ni mwili. Yaani achilia mbali wanadamu na nini, ila adui mkubwa ni mwili.
Mwili wako mwenyewe.
Biblia iko wazi kwenye Warumi kwamba yaani roho huwa inashindana na mwili.
Na mwili.
Mwili unatamani hiki, lakini roho ikiwa strong, maanake mwili ule unakuwa dhaifu. Ndio maana takiwa Mtume Paulo akasema kwamba basi vifisheni viungo vyenu, kwamba ina maana huu mwili unatakiwa uwe dhaifu, sawa, na ile roho iwe na nguvu. Sasa unaposema kwamba mwili sijui umekuwaje, sijui umefanya nini, kumbuka hatuishi rohoni, tunaishi mwilini. Lakini kinachothibitisha kwamba ndani yetu kuna kitu cha tofauti ni kwamba ile roho ndani iwe na nguvu, iwe na uzidi mwili na ukontrol mwili. Ile roho ikizidiwa, mwili unatawala, na mwili akitawala, tayari matendo ya mwili yaliyoandikwa yanathibitika.
Unahukumiwa.
Kwa lazima
Kwa unaweza ukahukumiwa kwa matendo ya mwili kwa sababu umekosea kucontrol mwili wako, umekuvuta, umekupeleka mahali njia isiyo sahihi, na unapelekwa pelekwa tu na mwili kwa sababu kuna tamaa, kuna nini, kuna nini.
ndio hivyo, mwili unakupeleka kwenye njia isiyo sahihi. Ndio vimeandikwa vyote, vimeorodheshwa.
Anayekuhukumu ni nani? Anayekuhukumu kwa hayo matendo ni nani? Ni binadamu au ni Mungu?
Ni Mungu, ni Mungu. Sasa unajua twende sema, karibu sana.
Asante sana ndugu mtazamaji.
Mtazamaji tena.
Mtangazaji.
Mtangazaji karibu.
Okay. Mimi nitazungumza mambo mawili. Jambo la kwanza niungane na wote kama alivyosema mtumishi wa Mungu. Kuna watu wapo hawamkubali Yesu. Hawamkubali nani?
Yes.
Yesu. Kwa hivyo mtu kama hamkubali Yesu hawezi kuwa mtoto wa Mungu.
Ndio.
Unaona eh? Na Biblia kimsingi kwamba kuna watu hawamkubali Yesu kabisa. Kwa hivyo watu wasimkubali Yesu Kristo hawawezi kuwa wana wa Mungu.
Ndio.
Kwa sababu maandiko yanasema hivi, kila roho isiyomkiri Yesu haikutokana nini? Na Mungu. Lakini nije tena upande wa pili. Kama nguvu yako ni ndogo, utakapoenda wanasema huwezi kwenda kumteka mwenye nyumba, wewe umemzidi nguvu. Maana kama mtu nguvu yake ni kubwa, atakuteka wewe. Sasa nikija kwenye point, kwenye kitabu cha Hosea, nataka nitoe mfano kitabu cha Hosea mstari wa kwanza. Anasema hivi, Hili ndilo neno la Bwana lililomjia Hosea. Anasema hivi, hapo kwanza Bwana aliponena kwa kinywa cha Hosea, Bwana alimwambia Hosea, enenda ukatwae mke wa uzinzi na watoto wa uzinzi, kwa maana nchi hii inafanya sana uzinzi, kwa kuwa inamwacha Bwana. Basi akaenda akamoa Gomeri binti Diblamu, naye akachukua mimba akamzalia mtoto mwanamume. Kwa nini nimekupa mfano huu? Huyo Hosea ni nabii wa Bwana. Alipata maelekezo kutoka kwa nani? Kachukue mwanamke wa nini? Wa uzinzi. Sasa iko mambo mawili. Kwa nyakati za leo hii, kahaba alikuwa ni kahaba kabisa.
Kwa maana kahaba au
Kwa nyakati hizi utakapofuata maelekezo ya Mungu, japo kuna watu wanaweza kukushangaa. Kwa maana yake Hosea hapa kama angekataa, maana yake alikuwa atii maagizo ya nani?
Ya Mungu.
Maagizo ya Mungu. Point yangu ni nini? Kwamba tukae sana magotini pa Mungu kusikiliza sauti ya Mungu inafanya nini, inasemaje. Kwa sababu mtu anaweza akaenda labda tuseme kwa mtu anaimba nyimbo za kidunia, lakini ikawa ametumwa na nani? Na Mungu. Akawa amepata maelekezo kutoka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Naamini kabisa na yule mtu kuwa ataokolewa. Mfano mwingine, Isaya aliambiwa atembee uchi miaka mingapi? Miaka 3. Soma kitabu cha Isaya, aliambiwa atembee nini? Uchi. Lakini mimi na wewe leo tukiambiwa tutembee uchi hapa, jamii itatushangaa. Na maanisha nini? Yako maelekezo ya Mungu sahihi ambayo unaweza ukapewa, jamii ikakushangaa kuyafanya. Unaona eh? Lakini ukiyafuata maelekezo ya Mungu, unaweza ukaenda kumwokoa yule mtu. Naamini pia Mungu atakupa nguvu ambayo ukienda kule hautashindwa. Maana kweli unaweza ukawa mtu umeokoka, lakini ukajichanganya na watu wa kidunia wakakuchukua kabisa na wewe, kwa sababu nguvu yako ni nini?
Ni ndogo.
Ni ndogo.
Sasa huoni kwamba nataka niangalie, unamfahamu Jane Misso, mwimbaji wa nyimbo za Injili?
Nafahamu.
Alishirikiana na Harmonize wimbo wa Omoyo Omoyo we.
Harmonize.
Ule wimbo ulileta shida kidogo, ulileta shida kwa viongozi wa dini kwamba kwa nini ulifanya hivi, wakati wimbo wako kwanza ulikuwa mzuri tu mapema, ile ulikuwa mzuri alivyoimba peke yake, na tulikuwa tunaupiga sana kwenye masherehe, lakini baadaye akaja akauongeza tena akaimba akaupiga na Harmonize.
Harmonize.
Kosa la Jane Misso liko wapi?
Mimi binafsi sioni kama Jane Misso ana makosa, kwa sababu inawezekana Jane Misso neno la Bwana limesema katika kichwa chake, nenda kwa Harmonize anaimba nyimbo za kidunia kamuokoe.
Kamuokoe.
Sasa inaweza kama Bwana alivyonena na Hosea hapa anasema neno la Bwana. Kwa inawezekana Jane Misso neno la Bwana limemjia. Na pia kitu kingine, tunapofanya kazi ya Mungu tusipende kila mtu akukubalie, kwa sababu Yesu mwenyewe hakukubaliana na kila mtu. Kwa hiyo lengo kubwa ni kufikisha ujumbe. Kwa hata kama watu watapinga, wewe fikisha ujumbe kwa jamii.
Kwa hiyo ni sahihi kuangalia ujumbe na usiangalie matendo ya yule aliyeimba.
Usiangalie matendo ya yule mtu ambaye hajaokoka. Inawezekana huyu aliyeokoka anafikisha neno la Bwana.
Nataka tuongelee kwenye wimbo, nataka tuongelee kwenye nyimbo. Hizi nyimbo zinazoimbwa tusiangalie matendo yao, bali tuangalie ujumbe unaotoka kwenye zile nyimbo.
Naam. Mimi ninaweza nikasema tusitazame, ya ndiyo, tusitazame matendo yao bali tuangalie ujumbe ndani ya.
Ndio au hapana? Kaka, unasemaje?
Tusiangalie matendo, kwa sababu tukiangalia matendo hakuna aliye mkamilifu kwa matendo.
Naam, hakuna aliye mkamilifu
Kwa hiyo tukisema matendo, hata yule mtu anaenda kanisani sio mkamilifu kwa matendo.
bado.
Ndugu mwenyekiti, unaweza ukaniona mimi naenda kanisani nimevaa vizuri, lakini hujui nimetoka kufanyaje muda huo. Kwa hiyo wewe hiyo hujui, hiyo iko nyuma ya pazia, hiyo iko nyuma ya pazia.
Tuangalie kile kinachotoka moyoni, kinachotoka.
Kwa hiyo tukubali maudhui ya Mungu, kwamba ujumbe una maudhui gani, wimbo una maudhui gani, hiyo ndio tuzingatie.
Naam.
Mtumishi, nataka tumalizie sasa. Je, matendo ni lazima tuyaangalie au sio lazima kuangalia? Tuangalie tu ule ujumbe unaotoka katika ule wimbo ili tuutumie.
Imani bila matendo imekufa.
Haya.
Imani bila matendo haipo. Yaani kama ni tunasema tu kwamba sisi tuna imani, matendo tuachane nayo, tunapingana neno la Mungu. Ikiwa tunajadili mijadala yetu kwa ajili ya maslahi yetu binafsi, sawa. Imba kwa picha ipi? Kwa picha ambayo inaonekana kama namwimbia Yesu au namwimbia nani au nafurahisha umma au nipate umaarufu. Kwa sababu ninapoenda kushirikiana na wale, nataka umaarufu wa duniani, sifanyi kazi ya Mungu.
Okay.
Yeah.
Kwa tufanye kazi ya Mungu tukapatana. Bwana ndugu mtazamaji, mimi kwa kweli nimeshindwa kuconclude hii mada. Kiukweli ni kwamba mpaka sasa hivi bado na tumeingia, yani Bado sijapata jibu linaloridhisha kwa sababu bado mvutano ni mkubwa. Naamini kabisa muda bado upo, utaendelea kucomment pale chini na wewe tuone mawazo yako katika hili, lakini pia unakaribishwa katika mjadala mwingine ambao tutaendesha wiki ijayo. Mimi naomba tuishie hapa.